Mheshimiwa mgeni rasmi, TANROADS wametujengea barabara yetu kwa kutumia CSR katika kuhakikisha maonyesho yetu yanaleta fursa ya kimataifa. Tunasema asanteni sana. Pia namshukuru aliyekuwa Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara kwa kuhimiza na kufuatilia ujenzi wa miundombinu katika uwanja huu ambaye awali alianza maongezi kutusaidia pamoja na Katibu Mkuu Ujenzi.
Wapongeze sana Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Barabara TANROADS kwa kitendo chenu cha kufanya kazi ya kufanikisha maonyesho haya kwa kujenga barabara nzuri za kiwango cha lami ndani ya viwanja vya maonyesho na kuongeza hadhi na muonekano mzuri wa viwanja vyetu vya Sabasaba mwaka 2023. Makofi mengi kwa TANROADS. Hongera sana, hongera sana. Na mwakani pia mkimaliza zilizobaki tutawapigia makofi mengi. Mkurugenzi na meneja TANROADS mmelisikia, mwakani tutakuja tukute barabara zote za vumbi sasa ziwe zimeshafunikwa lami. Kwa niaba ya serikali nawapongeza sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa utoe ikupendeze kutoa tuzo maalum kwa watu ambao mchango wao umekuwa ni wa kipekee katika maonyesho ya 47. Kwa kuanza, naomba uwape tuzo TANROADS kwa yale pia ambayo umeyasema katika hotuba yako kwa kuwezesha miundombinu vizuri kabisa katika maonyesho ya 47. Naomba makofi mengi kwa TANROADS.
Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana kwa wakala wetu wa barabara, na katika hili tumejitahidi sana kushirikiana na wenzetu wa TanTrade kuhakikisha kwamba miundombinu ya ndani ya uwanja wetu wa maonyesho ya biashara yanaimarika, na tulifanya hii kwa muda mfupi kwa jinsi inavyowezekana, na tutaendelea kushirikiana nao huko mbele katika kuboresha miundombinu mingine ndani ya eneo hili. Na kutokana na maelezo au kutokana na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea kushirikiana na taasisi ya biashara TanTrade katika kuhakikisha kwamba mwaka ujao miundombinu inaboreka zaidi. Hii tuzo ni ishara ya taasisi yetu, wakala wetu wa TANROADS, kuonyesha kwamba inashirikiana na taasisi zingine katika kuimarisha miundombinu.
Naitwa Mhandisi Eliseus Mtenga, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, na ndio ambao ofisi ya meneja wa mkoa wa Dar es Salaam TANROADS ndio kwa kuagizwa na mtendaji mkuu wa TANROADS ambaye tuko naye katika maonyesho haya akiwa ameshikilia tuzo ya pekee ambayo taasisi yetu imepewa. Tuliagizwa tufanye matengenezo ya haraka katika viwanja, barabara za viwanja hivi vya kimataifa vya maonyesho ya Sabasaba, na pamoja na kupokea maelekezo hayo katika muda mfupi, lakini kama mkoa tulijipanga vizuri kwa ajili ya matengenezo yanayoonekana kwenye barabara hizi ambazo kwa kupitia kwa utendaji wetu leo tumeweza kutambulika kama watu waliofanikisha pia maonyesho haya. Kazi ilihusisha kujenga kwa kuweka tabaka la lami zito katika barabara zilizokuwa zimekuwa haribika huku ndani katika hali mbaya. Ilihusisha kuziba maeneo yaliyokuwa ni mabovu sana, lakini pia na kuweka tabaka ile jipya la lami kilomita 1.85, square mita karibu 17,500 za humu ndani ziliwezwa kuwekwa lami. Mkandarasi aliyefanya kazi hii ni mkandarasi anaitwa Naki Construction Company Limited, mkandarasi ambaye ni mzalendo, na pia kazi hii ilikuwa ichukue kama mwezi mmoja, lakini ndani ya wiki moja tu tuliweza kuifanya kazi. Ilikuwa inafanyika usiku na mchana, na kiukweli tunashukuru kwa sababu pia mkandarasi aliweza kuonyesha umuhimu wa kazi hii kwake katika ratiba yake na tukaweza kuikamilisha katika muda. Kazi hii imechukua takriban milioni 700 za 746, na bado kuna kazi ndogo ndogo tu zimebaki kama za kuweka alama ambazo tunahakika kwamba kwa kuzingatia pia Maagizo ambayo kiongozi wetu mtendaji mkuu ameyapokea leo, naamini atatuelekeza namna ya kwenda kuhitimisha kazi zingine ambazo zimesalia ili kama maonyesho haya mwaka unaokuja wakala tena awe ni sehemu ya mafanikio ya maonyesho haya, kwa sababu TANROADS tupo kwa ajili ya kuboresha pia.
Kwa majina naitwa Dr. Zainab Katima, natokea ndaki ya uhandisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi hapa kwa mwaka huu tumeleta ubunifu ambao ni gari la umeme. Gari hili linatumia umeme kiasi cha unit 8 ambao ni kiwango cha shilingi 3,000, na ukicharge full unaenda mpaka Chalinze, yani kilomita 120. Na spidi ya hili gari ni inaenda mpaka kilomita 90 kwa saa. Kwa hiyo tunajivunia ubunifu wetu. Kutokana na barabara zilivyo za lami, kwa kweli tunaipongeza sana serikali, barabara ni nzuri sana. Kwa hiyo imewezesha hata hamna vumbi na gari limeweza kuwa safi na kuwaendesha watu mbalimbali. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali.
Mimi kwa majina naitwa Remi Agre Saidi Mwakabuta, ni mkazi wa Dar es Salaam. Siku ya leo ni tarehe 5 ambayo nimetembelea maonyesho haya ya Sabasaba katika uwanja huu wa Sabasaba uliopo eneo la Uhasibu Dar es Salaam. Kiukweli maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka huu yamekuwa na utofauti zaidi kutokana na uboreshwaji uliofanyika sana ukiangalia kwenye miundombinu. Ukiangalia kwenye miundombinu ya barabara, asilimia kubwa imewekwa lami, na miaka ya nyuma iliyopita tulikuwa tukitembelea hapa ilikuwa ni changalawe, kitu ambacho kilikuwa kinapeleka kero kwa wale watazamaji na wafanyabiashara ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kufanya biashara katika mazingira haya. Kiukweli uboreshwaji huu ni kiukweli, pongezi nyingi tunazipeleka kwa TANROADS ambao ndio wasimamizi wa hizi barabara, lakini pia ndio wametumika kuboresha. Lakini cha pili, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja kushirikiana na TanTrade wamekuwa wasimamizi wazuri wa kuweza kuratibu zoezi zima la maonyesho haya kuwa bora zaidi. Kwa miundombinu hii rafiki inavutia wawekezaji kuja kuwekeza zaidi. Ndio maana inaenda na kauli mbiu isemayo Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji. Sasa uwekezaji unatokana na miundombinu bora, lakini pia hata zile facilities zingine ambazo zinakuwa rafiki kwa ajili ya hawa wa uwekezaji. Lakini kikubwa zaidi tuendelee kumpongeza mama yetu huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa shupavu kabisa kwenye kusimamia kuhakikisha maendeleo katika nyanja ya biashara yanakuwa makubwa zaidi. Hivyo ni uwezeshaji alioweza kuufanya hata pamoja na kuwekeza kwenye miundombinu hii ya barabara ambazo zilikuwa ni kero kubwa sana kwa watazamaji na watumiaji wa viwanja hivi vya Sabasaba.
Naitwa Juliana Munga Ibrahim, ni mmoja wa wafanyabiashara ambao tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba mwaka huu 2023. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuboresha miundombinu. Kama mnavyoona barabara zimekuwa nzuri sana, mtu hata ukitembea huwezi kupata vumbi, unafikia wafanyabiashara kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo watu wanaokuja kwenye maonyesho wamekuwa wakifurahia miundombinu kwa sababu wanaweza wakatembea vizuri na kwa usalama zaidi.